Na wavuvi watatu kutoka Kenya waliokuwa wamezuiliwa rumande kwa miaka 2 nchini Uganda kwa kupatikana makosa ya uvuvi haramu ziwa Victoria hatimaye wameachiliwa huru. Kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amesema kuwa kufuatia mazungumzo baina ya nchi hizo mbili, mashtaka ya watatu hao yametupiliwa mbali. Kipchumba amesema kuwa watatu hao walikamatwa mwezi Mei mwaka wa 2021. Akizungumza kwa niaba ya serikali ya Uganda, kamishna wa Namayingo Deborah Mwesigwa amewaonya wavuvi dhidi ya kupuuza serikali za uvuvi. Watatu hao walirejeshewa injini ya boti lao baada ya kuachiliwa.
Today we are here at Busia, Kenya, to hand over the three prisoners that have been in our custody since May 2021. We've been having bilateral relations meeting due to security concerns between the two neighboring countries, Kenya and Uganda, and we agreed that these prisoners be released unconditionally.
Mimi mwenyewe kwa nafasi yangu niliandika memorandum na ilikuwa kati ya vijana wetu watatu waliokuwa Bugiri. Leo hii ninaona matunda na ninaona ushirikiano mzuri. Jambo lingine ambalo nataka niseme ni ya kwamba kwa wavuvi wa wenzangu ambao ninaongoza, tuzingatie sheria, sheria tuendelee nayo.